Mtu anadate demu wa SDA atapeleka flowers kweli?
Mbona apeleke flowers? Mtu yangu anapeleka buka ya soya. Soya.
But they don't do nini. The last time I checked, SDA una celebrating nini and stuff kweli?
Ah, sana kwamba amedemonize kila kitu bana. Utasikia ati hiyo hiyo sijui.
Bro, niliona mtu akisema celebrating birthday yake, I was like, hey, kama una believe in love, then what's wrong with you celebrating someone you love?
I mean, probably some people do celebrate love in other ways, but they don't really, they are not accepting the Valentine.
Exactly.
And
Kwa sababu like ni wanasema it's maybe a foreign thing, yeah?
say it's a foreign thing.
So au sasa they have their own way of celebrating ama wako na another name for their Valentines.
If I don't become a provider, kuna kitu mwanaume na feeling ya yuko, I don't know, kuna fulfillment unapatanga na being a provider. If that is removed, is mama is taken away from you, that's when unaweza pata, okay, watu wana ndio si mbaya, manzi yako anaweza kuwa pro nini, anaweza kuwa provider, lakini it's not for a long time.
I kind of feel like sometimes unajua wasichana wanaonanga ni kama if you don't provide, you don't really love them, or maybe you're a stingy person. But unajua inatokanga from a place of not really a need, toka from a place of lack. Let me just say hauna, kama sometimes hauna. Hey, what's up, good people? I would like to welcome you back to 369. Mazee, najua mmekuwa mnajiuliza tumeenda wapi. Like the prodigal son, we are back. And on the panel today, mazee, tuko na mzee mzima, of course, Bobby Kings.
Bobby Kings.
And I'm sorry, najua mnasemanga ati yo ladies first, lakini unajua this is 369 mazee. Tunachukua hiyo 360, tunakuchanganya, alafu tunakuongezea hiyo 9 ya kukutupisha mbao. But anyway, today we have the beautiful, let us say a name. Let us say a name.
Messi.
Mazee, mafans wa Barcelona najua mmebambika. Messi. Welcome, welcome on set, Messi.
Thank you.
Hey manze, it's been a while enyewe, and I appreciate it's been a long, but yeah, we are back. So manze, it's that mwezi ya February tunaanza na mapenzi. Mapenzi nakuja hapa. Kuna siku ya wapendanao tunaona tunakaribia hapa. Sijui watu wanasema aje kuhusu mazao. What's your take about love, by the way? Ama ni scam?
Love is a beautiful thing.
Sio scam?
Love is not a scam, by the way. Hey, you find love.
Ndugu yangu, mtembeaji.
Hey. Guys, disclaimer. I'm a traveler, nowadays I added traveling to my CV. Unajua usiseme unapenda traveling na unapanda basi. Sijui unapanda, ukienda sana umejaribu gari moshi, ati sijui kutoka Nairobi hadi Mombasa. Mi am a traveler, unajua mtu wa passports, stamps in it. Najua relate, but with grace, with grace. One day, one time, you'll feel what I'm feeling.
Wow.
And my take about love, bro, love is beautiful. Imagine unakaa kwa ndege kwenda kuona mtu mwenye unapenda. Si love is beautiful, mtu yangu? Love is very very beautiful. Najua relate, lakini bro, one day mimi nakuombea, I'm on my knees right now spiritually. Siku moja utakuja kufurahia.
Nothing like that.
Utakufurahia.
Maze, yeah, we have experienced some character development, but we're still hopeful bana. Usione nimekufa moyo hivyo vile. It's just here and there, but it's that month. So we have to celebrate love, even if kama uko na wounds, manze unazinas tu polepole, unachapa bandage. Hata kama ucelebrate msupo, unaweza celebrate madhako. Bora tu ni mtu unapenda. The best, most amazing thing nashukuru kutoka kwa hii crew ni siwezi pata flowers kutoka kwako. Najua utaniletea kwa Yeah, my last breath, which I don't really mind. So talking of nini, talking of jokes aside, talking of this coming Valentine, CBK mana wameamua kutufanyia ile kitu. Watu wa maflowers kama wewe, msupa hapa najua ulikuwa unangoja bouquet. Woi.
Money bouquet manze wa.
Sasa sijui tutaendaje. What's your take on that about hiyo story? Wacha tuanze na msupa. What's the take about hiyo story anasema kuban story ban money bouquet? Do you think it was really wrong? Because if you ask me, I saw it like a form of art. Because I don't know whoever came up with that idea, but it's a good form of art to express and show the amount or extra amount and you unaweza go for the person you love.
Yeah, so my take, kwanza I want us to look at it this way. Wakifunga hivyo then wanaeka seal tape and like glues and stuff. So kenye nilisoma ni inaharibu like kwa ATM, so like ni ngumu kukua red that money enye probably imekuwa altered na hizo stuffs zote.
Okay.
So kuna, I know ni creativity and all that, we appreciate that and stuff, but again, unaweza nipatia pesa, kuna like sahii naona wanaeka kama like wanaifunga kama bundle and then wanaiweka tu like straight, hawafungi hivyo vyote.
Oh, wa twist venye ulikuwa na twist before.
Yeah, I mean like it's okay.
So for you, you stand by the side, the flower bouquet. It's okay. It was amazing, but it's time to let it go.
It's time to move on to like another creativity level.
It's time to move on. And hatutumii glues and whatever.
Yeah.
Bro, unaonaje?
So unajua mimi kwanza hiyo story na money bouquet, mi sijaipenda hiyo story. Because one thing, okay, I'm not talking at in terms ya kupatia msee money bouquet.
Okay.
Hiyo kitu iko tu poa for aesthetics na kupiga picha.
Yeah.
Bro, imagine umefungiwa 500 500 karibu za 50 50,000. So unazitoa moja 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 moja. Maze, it's a whole process.
Imagine.
Una get?
But it's
Alafu at the same time it's very expensive to make. Juu unaweza ulizia maybe hiyo money bouquet ya 10,000 ni how much? Unaambiwa karibu 5,000. So maze, hiyo okay. I know it's a gift.
But just
There's nothing like ROI, lakini bro, hiyo ina make sense kweli? It's just expensive for nothing.
But they used to look amazing according to me, which is okay.
They used to look amazing, by
Aesthetics.
But okay, I will understand your nani Messi amesema hapa where it becomes difficult for them to maybe kutoka kwa ATM and whatever.
the way.
Okay, I may understand that part, which is ina make sense. But how did mbona mmengoja ika happen for this long ndio mkuje kutuambia? Ama mnataka kusema noti za thao na za machwani zimeisha ndio sasa mkaona hey, get it.
No, I think probably sasa wenye wamekuwa wakipata hizo pesa money bouquet.
Really?
So like ukienda probably unataka sasa kuenda kuweka kwa bank, probably inakuwa difficult. So hao watu wa bank wanaona, ah, kwani like what's happening, mbona mtu maybe anakuja kufanya hivi but inakuwa a bit difficult. Kumbe something is altered there, yeah. So I think that's why they came up with that decision.
Okay.
Alafu pia it's kind of a inconvenience because hizo money bouquet huwezi tengeneza na noti mzee. You need to find new notes na new currencies, unaona?
New, literally.
That's a nice one. Okay.
Alafu tena lazima ukimbie bank tena kuchange hizo notes, uambie wakupatie noti mpya nini nini. So wanaleta shida juu ya biashara yako, unaona? Sasa vitu kama hizo. It's something that unaona in terms of creativity, ndio I know how people like to brag about stuff. Lakini sio tu ibaki kwa magari vile tulikuwa tunaona. Unaona msee amepigwa gari moja hapo hivyo safi, mtu yangu ona na hapa hivi hakuna competition. Let me just wacha nitembee na Yesu. Yeah, Yesu ningoje, wacha nikufuate. Mtu yangu. By the way, hebu nikuulize.
Hapo kwa gari.
Umai jipata in a position whereby your competitor, juu tuseme tu kweli, in one way or the other, kila msee amewahi kuwa na competitor. Ukafeel ni kama tu huyu msee amefanya tu game iko tu unfair tu sasa, nikaa nataka tu kukumaliza. Umai kukuwa na such situation hivyo?
Bro, there is a story whereby there is hey. Okay, nitaisema.
Iseme tu.
This guy didn't know he was my competitor. Ah, mzee alikuwa na nganya ingine ilikuwa imeweza. And then something happened. Because this guy Nimekwambia previous, I didn't know he was a competitor. He was just within a friend of a friend. So something happened to one of our friends, and then we decided to go, it was a burial actually. We have to take a road trip. Msee alikuwa hapo hivyo na nganya yake. Bro, niliingia kwa hiyo nganya hivi, nikakaa backbench.
Ndani ya nganya.
And ile joking nikasema, bana, hiyo gari imeweza, hata nguna yangu akikalia hivi na nitoke
Utaelewa.
Utaelewa.
nitaelewa. Guess what?
Hey, ili happen hivyo.
Ukaelewa.
Ulielewa sasa.
Akianani kiliumana. I came to realize later kuna mtu alikuwa amewekea double chance. Alafu bana yangu ikauma nje.
Ai, ai.
Life has to go on. But yeah, it happens. These things do happen. But yeah, hiyo is one true story yenye iliniuma. Iliniuma. Ndio maana nakwambia every single day bana. Ukilala hivi ukishtuka saa 9 ya asubuhi and you're not thinking of making money, bro. Inaonekana ume make it. Inaonekana ume make it. But yeah, it happens. Something normal. But trust you me, Valentine, I have to do something different this time. For me personally.
Oh, so this time umejipanga.
Oh, for you.
For me.
Hey, okay.
For yourself. Showing yourself love. Ama, wait.
Nah.
Yeah, he's a happily taken man.
What? Wow.
Yeah.
That's nice.
He's no longer being taken for granted. Unajua amekuwa hapa hivi bana.
Nah. Nilifunga. Niliteseka hii town we bro, wewe unacheza wewe.
Shamba la stone.
Shamba la mawe it was nini. So do you have any plans for this?
Me?
Oh, this.
Oh,
Aja tupatia her story.
Oh, by the way, do you have a Valentine story or something related?
Yeah, so unajua sasa I don't know how we'll ask her because you know she's a lady, so yeah ndio wasiona, yeah, she's on the receiving end, si ndio?
Hiyo ndio receiver. Ndio maana nimekuuliza.
but we also give, guys. If you no, no, if you find someone who loves you, manzi,
Socks, eh? Na belt.
Atakupea wallet.
utafurahia. Utafurahia.
Unajua
Really?
Enda nanunua hapo hivyo viatu. Unajua viatu zenu venye zinakuwaga expensive.
si ni sawa tu. Unajua okay, let me just say this. Unajua sisi enyewe wasichana tunajua na kitu kimoja. Ikifikanga any special occasion ya mwanaume, mnampeanga pet fulani na kaa kwa nyumba. Saa sijui inakuanga. Ati wewe nini unapewa pet? Ati oh umejam shika pet.
Ukijaribu ku complain.
Nini nini wewe pewa pet.
Yeah. But it's not love should be shown in different ways. And I also pia unajua there is something I was under nini kuna nilikuwa najaribu kunini unless umekaa na partner wako for a while, if for example nini rangers unaanza kudate, it becomes very difficult. I know you want to surprise someone, unless it's an electronic like a phone or something nini, it becomes very hard for you to identify umse anapendanga nini because you're just in the ndio mnaanza.
Beginning stage.
Because I remember one of my friends mwenye because yeye anapenda art, alinunulia mtu art and then after 2 days alikuja akaipata kwa bin.
Where? Hey.
So it also becomes very difficult kama ndio mnaanza, unless it's an electronic, unajua for example ni phone, hiyo ni kitu anatumia sana. But I came to realize gift hufai kupa mi, okay, sikatai kuna watu wanapenda kusurpriseana, but kama una surpriseana jua una surprise mwenzako na nini, unaniget, na anapenda nini. Because kuna for example unaweza pea mtu art, appreciate art, maybe ule msee anapenda hata anataka tu muandikie poem, unaniget, huyu ndio anakuanga malavidavi nini nini, hizo ndio form zako.
Sasa hiyo imetokea wapi?
I mean, si ndio maana kuna love languages. Like mkianza kudate unamuuliza, what's your love language?
Unajua mtu atakwambia love language yake ni gifting. Na hana kazi, unashangaa wewe hii si love language, hii ni hustle.
Lakini okay, na hata
Mna date akina nani au guys?
uliza ule mia,
The Lord is my shepherd, I shall not want for now.
you don't want what?
Tuendelee mbele. I don't, wewe unasikia I don't want what?
Chana.
Tuendelee bana.
So okay, yeah, there is that perspective of asking your nini apart from about the love language, but also if she says or he says about gift, you still have to go the extra mile of identifying and digging more, because nowadays by the love za siku hizi manze ziko very shallow. Unajua kina wazae walikuwa na go extra nini.
True.
Nowadays I feel it's like very shallow, very shallow.
Manze.
You acha niseme nini, mnakutana mnatextiana, Mnakutana kwa nyumba and it's done.
Na ni hivyo. I mean like
Hold on to that thought. Hold on to that thought. Bana, Messi hajatupatia story yake ya Valentine's.
Oh, sorry.
We need to know about her side. Bana, hebu tupatie your crazy Valentine's story.
My crazy. So kwanza tuanze na I don't think I've ever celebrated Valentine's like properly with
The Lord is your shepherd also, you shall not want.
I shall not want.
Tuendelee.
Yeah. My first Valentine's na the guy I used to love alikuwa amepost some other girl, but ameni hide, but haja hide sister yangu, so nimeona kwa simu ya sister yangu.
Ooh. Ooh.
But you know what they say, sharing is caring.
No, but it was alright. It was alright to like, I mean, nilikuwa bado mtoto mdogo.
Oh, huku umeona future.
No, but it was like, why would you do such a thing?
Jeez.
And then like coming with an excuse ya ni aliniambia ni post, like alinitumia picha akaniambia ni post. I'm like, alikutumia hadi caption. Akakwambia andika hivi.
That
Maze, hii ndio shida ya generation ililelewa na Shaggy. Kila kitu, it wasn't me, it wasn't me.
wasn't me. Si ndio hiyo?
Ati babe, ni nini umepost? Usikie, so dem maze aliniforce. Mimi hata sikuwa nataka, unajua.
I mean,
And there is this other one ile yenye najua this is one of the best excuses guys tunapeananga. Unapatanga msee anasema, "Ah, I lost a bet." Yeah.
I lost a pet.
So we were playing and then we were playing games, nika lose bet, nikaambiwa ni post.
Oh, mi nimesikia pet guy.
So it was a dare. Unasikia?
Karibu ni chome. Nilikuwa nasikia pet honestly. Kumbe you lose a bet.
You lose a bet and then msee anakwambia I lost a bet and then that was the consequences of losing a bet, which really tunajua ukweli there is no
Lakini kitu imetumika sana. Kuna dem fulani ya mine text ati "I owe you a hug." So mimi nikakuja hapo hivi nikamuuliza, kwani hug ni currency? Alafu ndio baadaye akasema no, so we were in the office, we were making a bet, and then they were saying that just take someone random, tell them that you owe them a hug. Nikamwambia, msichana mtu yangu, unajua I'm too old for this.
Yeah,
Unadai mali ama utaki nini?
straight to the point.
Straight to the point.
Uniambie tu like, yeah, nataka hii.
Na hiyo story yote kwa hiyo statement yote nimesikia tu anakufanya nini? What do you say? Umesema?
Nini?
Umesema alikuwa amefanya nini?
Amfanya nini? Si ame lose bet.
No.
Eh?
Something I hug.
I owe you a hug.
Oh, nilidhani iko na H hapo mwanzo. Okay, ni sawa. I didn't understand venye ulikuwa unani sasa ndio nakuelewa. But anyway.
Si kuna H hapo mwanzo.
Don't, don't, don't. Don't. Wachana.
Acha niache kuoverthink.
Wacha kuoverthink. Huyu wachana naye.
But we are apart from nini, we do overthink a lot of statement because nowadays tume spoil every language. Huwezi sema venye tunaonanga meme, huwezi sema shosho ameendea kuni, huwezi sema nini. So every single thing imekuwa over sexualized and we are living in a generation where it's also sex is very accessible in every situation.
Yeah, true.
Maze Bob, sijui mbona unanikatiza. I want to hear Messi's story. Wewe unanikatiza sana bana.
It's alright. It's alright.
Let us listen to Messi.
Yeah.
Let us listen to Messi.
No, but like
Me, I'm so invested in that conversation.
me, that was it.
Hivyo tu.
Ukusikia alisema, yeah, the
Imagine that was it.
Yaani ilisha tu hivyo.
person she was supposed to
Alafu like, no, haikuisha hivyo. Of course, like we continued dating because I was stupid.
what?
I mean, like I was only should I say it?
No, it's okay.
No. Yeah, I was a baby.
You are a baby.
Yeah.
Kwani ulianza kudate ukiwa old kwani?
Lakini watoto wadogo si wanafaa.
Najua bado sahi mimi ni a baby, yeah?
Ai.
I know I'm still a baby right now, but I was a wee baby.
Eh? But let me ask, eh? Watoto wadogo si wanafaa wapewe maziwa, wanafanya nini kwa mapenzi?
Ndio nashindwa jo.
Eh?
And then you have a phone.
Eh?
I think you were you over 18 lakini?
Yo, mtoto ako na phone.
No.
Ai, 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 ai.
Wewe hata hujaianza nini relationship. Wewe tu kusema tu kweli, you have never been in a relationship.
Bado.
Ukishika ID ndio hapo unaanzianga relationship. How can I count someone I
So celebrating Valentine's has not actually been my thing kwa sababu
Oh, but you can always celebrate your mom.
But what do you hope for?
yeah, I can celebrate my sisters, my brothers, my mom, my dad, myself, najipenda ama.
Ni sawa. It's your words.
But hizo stories zingine za dunia,
Do you have any plans for any ama?
Yeah.
This Valentine's I'm attending a wedding.
Allah.
Lakini huyu ni nani aliamua? Unajua that guy is very smart. Hata waisahau, hata waisahau. So hiyo wakati yenye anafikiri ni Valentine's, kumbe ni wedding anniversary.
Yeah. So analeta gift ya anniversary, but sasa wewe unachukulia gift ya both
Ah, yeah.
Eh, amekill two nini?
Valentine's na anniversary.
Two stones with one, two birds with one stone.
That guy is smart.
Yeah.
Unajua mimi hata nilikuwa nasemanga hivi, ile siku yenye nitakaribia nini, maybe niseme nataka kuoa, nitaangalia ile birthday ya huu mtu wangu na una get nione birthday yake ni lini. Hiyo ndio siku ya wedding. Juu unajua hakuna haja u celebrate anniversary tena u celebrate birthday, alafu tena u celebrate Women's Day, tena Mother's Day, tena Girls Day.
Eh, okay. By the way, it may work.
Kwani nyinyi mko na holidays ngapi?
I mean, ndo maana mnaambiwagwa women are the prize. Ona hizo vitu zote za kutucelebrate.
Ai,
Mimi sijaona Mrs. Price, naonanga tu Mr. Price.
Mr. Price bana, eh.
Hiyo ni jina amejipea.
Bana.
Hiyo ni jina amejipatia, but angalia hizi nini zote za kucelebrate women.
Sikujipea.
No, because you have many holidays. By the way, kuna ingine nilisikia ni Girlfriend's Day.
Kuna mingi.
But
But kuna boyfriend's day, kuna Father's Day.
Gani? Boyfriend's Day si ngoja.
there, we nikuulize,
Ni venye tu like it's not
Ngoja, Boyfriend's Day imetaiwa na Toilets Day.
wacha Father's Day
Niliona hiyo kitu. So inasema ati men are the okay.
are the real shit.
Okay.
Are the real shit.
Yeah.
But anyway, Father's Day ndio hiyo. You unapata, let's be serious. Women wanajiinclude kwa hiyo. So it's not specifically for men, for men's.
Bana. Unasikia ati I'm a very strong.
if the mom is the dad and the mom
No, if you are a mom, you are a mom, and if you are a dad,
If you're a mom, you're a mom.
atajicelebrate.
If you're a dad, you're a dad.
you are a dad.
You can't take on gender nini.
You it doesn't work that way.
Hawezi unacheki
You're not taking the gender. You're not saying you're a man. You're just a present mom and probably also giving that vibe.
Which vibes?
Hakuna.
Which vibes?
Hakuna.
Umesikia sex ni vibes. There's no day your sexual orientation will be a vibe. You are just like that.
Okay, I rest my case.
But mostly, yeah, men, I feel they are at a Valentine's, the men will do the most of the giving.
Yeah, it's true.
Yeah, that's true.
I mean, men are always giving.
Most of the giving.
I don't know if like you guys are designed to like always be giving and women like they should be taking. Like I don't get it, Apple.
It's
I know we men are providers and all that and all that,
It's not even something like that. I kind of think like it's more of how you were raised. For boys, we were always given those roles while we were younger. Wewe ni mwanaume, unafaa kufanya hivi, unafaa kufanya hivi. So we grew up being like that. Unajua saa most men don't know how to receive. We just know how to give. And the same thing, women don't know how to give, they know how to receive.
but
So hivyo.
come to think of it, like venye iko designed probably na society or our Bibles and stuff. See, inasemanga men are the providers na also the head of their families, right? If you're a head, of course you're providing, right? Haya. So coming to dating, probably. So you've taken a girl, right?
Yes.
So are you supposed to provide for her? Because I mean, I know like maybe anakuwa taken care of na parents and stuff. But do you think you're supposed to take care of her as her man?
Yes, definitely, because most likely naturally, ama venye Eli alikuwa amesema hapo, tumebrotiwa. If I don't become a provider, kuna kitu mwanaume ana feeling ya yuko, I don't know, kuna fulfillment unapatanga na being a provider. If that is removed, mama is taken away from you, that's when utapata, okay, watu wana, ndio si mbaya, manzi yako anaweza kuwa pro nini, anaweza kuwa provider, lakini it's not for a long time. Una feeling kuna part of you, una feeling sijui nitaita guilt ama nitaita nini, but there is fulfillment when it comes to a man kuwa yeye ndio provider, yeye ndio ana give.
Ni kama you're not enough.
And get, because we are brought up that way. That is the, and saa ingine hata siku brought up, unapata hata msee mwenye hakuwa na nini, hakuwa na maybe mzae, but naturally ana feel yeye ndio anafaa kuwa provider kwa ile nyumba, not because society imesema, inakupeanga tu fulfillment fulani. Yeah, so it's We are more easier to give.
So mbona like
Mecha niseme hivyo, we are more easier to give na to let
than to receive.
Which, ama wewe unaonaje?
Ah, ni vile tu umesema, you've actually articulated it very well. So, but I kind of feel like sometimes, unajua wasichana wanaonanga ni kama if you don't provide, you don't really love them, or maybe you're a stingy person. But unajua inatokanga from a place of not really on need, toka from a place of lack. Let me just say hauna, kama sometimes hauna. Juu mi nakwambia most of the men out here bana wanaweza taka kufanya madem zao vitu zenye wanaonanga social media, but unajua sometimes pia funding bro haiwezi ruhusu. Sasa hebu nikuulize wewe ni ka accountant hapo unalipwa 30K kwa mwezi, alafu dem yako anakuchapia ni aje nataka money bouquet Valentines.
Yeah.
Sasa ukipiga hesabu sasa itabidi umechukua loan ndio at least ufikishe hiyo ka threshold. Na get?
No, it's not worth it to go into debt to please someone.
Yeah, true.
It's not hata accountant mwenyewe, it's not right. But yeah, I understand your point. By the way, how are you going to celebrate yours?
Okay, the way I'm going to celebrate my Valentines, mtu yangu bana, nakwambia hapo kwa nyumba kuna soda inanihusu mbaya buda. Mimi hiyo soda naenda kuitandika bro, ni mimi na hiyo soda nitaikunywa vibaya.
So since I'm sorry to bring this up, like since upoteze paka yako sasa, there is nothing, no one else una feel uko emotionally attached to.
Bana, mambo na paka, wachana. Wachana paka bana, najaribu kuheal uona nikumbusha bana.
No, but the only person, the only thing I say, I see you as being my friend apart from nini, umekuwa too much ni wewe nayo nayo wewe wewe nayo. Like seriously bro, explore world bro, toka nje, huku nje unaenda unagongwa character development, unakuja na story bana, tunakucheka, unapona, unarudi tena, and life goes on man.
Bana, acha nikwambie kitu kimoja.
Unafuga paka.
Acha nikwambie
Character development is not an easy thing. Yo.
bana, wacha nikwambie msee, unaona nini? Mimi nimetravel. Nimetravel. Umesema nitoke nje, nimetravel. Mimi na kutravel nimetravel. Unajua bro, let me tell you something. Unajua ile wakati yenye unaingia hivi kwa airport, unaingia unapigwa security check, wanaleta maumbwa za polisi hapo hivyo kucheki kama uko na madrugs ni nini, upitie immigration, upitie customs, uingie sasa kwa ndege urelax. Hiyo si point yangu.
Point yako.
Nilikuwa tunataka kuambia vile nilipanda ndege, unaget? So beside that,
Hey, Jesus Christ. Nakwambia sitapumua hii season, lakini nakwambia hii mwaka wewe, because
This is all.
yeah,
of you, wewe, because wewe. Ongoja, ongoja.
unaona na kuinspire. Alafu the other time nilisema bro, wow, you look up to me. Okay, both literally and metaphorically, unaget?
Then no, I no, there is nothing to look up to you apart from
It is what it is, ndugu yangu bro.
No.
But anyway, when it comes to Valentines, unajua pia Valentines, it's not only about lovers. You can also celebrate someone you just love in context like maybe your parent, maybe your friend, vitu kama hizo.
Bora kuna love hapo ndani.
Bora kuna love hapo ndani. Unajua anasemanga love is the greatest gift you can ever give someone. Yeah, and with love anything is possible.
Alafu tena bro, nothing, no, not being religious ama nini. Mtu anadate demu wa SDA atapeleka flowers kweli?
Mbona apeleke flowers? Mtu yangu anapeleka buka ya soya. Soya.
But they don't do nini. The last time I checked, SDA una celebrating nini and stuff kweli?
Ah, sana kwanga amedemonize kila kitu bana. Utasikia ati hiyo hiyo sijui.
Bro, niliona mtu akisema celebrating birthday yake, I was like, hey.
Bro, mimi nakwambia hakuna kitu tamu kama kudate demo SDA. Soya na bedsheet. Atakuwa naikataka kitambaa mara moja moja, na get. Sasa hapo hivyo wako na options. Alafu haribu ununue kitambaa ya Ankara. Ah, coats of many colors or headband of many colors.
Oh my.
Bro, alafu hapo hivyo na hizo mapambio tu za SDA mtu yangu. Ah,
Sijui kwa nini nimeleta SDA into this picture, but I just find it funny when people always demonize every single nini.
everything.
occasions. Juu utaanza kuuliza Valentine, mtu anakuuliza, "Hey, hiyo kitu ni ya wazungu, oh, nini nini nini." As if Africans, we never fail in love. We had our own ceremony. We
Kunywa.
Director hapo utaiweka, sio utaiweka.
Hata sisi Africans tulikuwa na own ceremonies, eh? And zilikuwa different, tulikuwa na different ceremonies. So huwezi niambia also these old people, they never knew how to celebrate love. Me, I don't believe in that. As long as it makes you guys happy, it make hakuna kitu unafanya against.
Yeah.
It's not a crime.
It's never a crime.
It's not that too serious, man. It's not that too serious.
But
Yeah, that's what I wanted to say. I mean, like, you don't have to take everything so serious. I mean, just live.
Eh. Venye nasemanga hii life haina free trial.
Yeah.
Ati 30 days free trial, alafu sasa tuna kulaunch premium.
Hey, maze.
Z, just leave it. Leave it.
Mazeno, unajua the most messed up thing ni design hii life ni fupi. Alafu you never actually know what next. Una get? Juu tunaweza toka tu saizi alafu unapiga simu jioni, hey, mtu yangu, huyo huyo ni kama yeye na bucket wako na beef.
Sijui nani ameenda ametuacha.
Una get? But sasa why should we demonize everything? Hiyo wakati hata you don't leave a space for yourself, at least kujienjoy, kujicelebrate. You can't tell me that celebrating someone because you appreciate them, that's demonic.
It doesn't make sense kuwa mna demonize kila kitu.
It doesn't.
Even if you don't have okay, you don't, okay, if you don't believe in the occasion, do you believe in love?
Yeah.
Because kama una believe in love, then what's wrong with you celebrating someone you love?
I mean, probably some people do celebrate love in other ways, but they don't really, they are not accepting the Valentine's.
Exactly.
Kwa sababu like ni, wanasema it's maybe a foreign thing, yeah?
Say it's a foreign thing.
So au sasa they have their own way of celebrating, ama wako na another name for their Valentines.
You changing the name doesn't mean, we, baptism na Kiswahili inaitwa ubatizo,
Ubatizo.
Ubatizo, yeah.
but still baptism. So umebadilisha jina doesn't mean anything.
Yeah. Alafu unajua hii topic, bare minimum boyfriends wamekasirika sana juu ya hii stuff. Alafu walikuanga na line moja safi. Unajua, anyway, wacha let me not crucify myself. But wanakuanga na line fulani. Unajua wanakuchapia, wanakuangalia, hey mazee, babe. Yani why would I celebrate you on a 14th when I can celebrate you every day? Stop this bana. Wewe usikuwe na pressure.
Bana, yeah, I get you.
Eh? Usiwahi kuwa na pressure, una get? But my guys, mazee, unaona hiyo button ya subscribe? Mazee, nataka uiterrorize mbaya. Piga hiyo like, piga hiyo share. Mazee, and tell us what you think about the podcast. Tell us what you think about the topics. Mazee, na kama wewe ni bare minimum boyfriend, hebu tupigie line nyingine hapo hivyo moja. Naona nimeshika moja, tuongezee ingine. Meanwhile guys, kuna msee ako na kitu ya kusema?
Nah, I'm good.
I'm good.
Messi, mumeinua tu mkono. Mushkila.
Tumesurrender. Mambo ya mapenzi unainua tu mkono.
Mushkila. Haya, sawa sawa my guys, maze. Sharing is caring. Vile tumeelewana, hiyo button ya subscribe, maze, terrorize. Kuwa na beef nayo, iweke kidole. Anyway, this is 369 Degrees Podcast. Thanks for having us, maze, and always tunawapenda.